Ndio asisemekane alilala hapa because afai kukaa more than 25 24 hours bila kupelekwa kotini. The question is, yeah, so ndio alisema alilala hapo.
Ah, ndo alale tena.
The question is, mbona kama alikosa, kama amekuwa amedefame someone, mbona hajapelekwa kotini? Si angapia in kotini?
Because Kamba Princess ameniambia hataki mambo ya kotini, anataka pesa yake back or else mama.
Hakuna pesa tunatoa. Ngoja Sandra. Hakuna pesa tutatoa. Sijui wacha tuamue.
Of course, hakuna pesa tunatoa.
Malisafi polisi.
Exactly, hatuwezi toa pesa.
Alafu Malisafi,
Watu wakiweza kutoa watawakamua pesa zote.
alafu Malisafi unasikia polisi waliambia kina Okari the Rose kuwa tumesikia TikTok mko na pesa sana na mtamtolea.
Yeah.
Kamba Princess amewambia TikTok has a lot of money tutachanga. Kamba Princess ameambia polisi.
Yeah.
Aya, so this is what we do.
Yeah.
Kama wataki kuchukua cash bill not more than 50,000, wapeleke kotini, tupatane kotini kesho. That's what the way forward.
Yeah. Hebu guys mpandishe Okari, mpandishe Okari atuambie ako kwa ground, Okari ako huko.
Na leo afai mali safi afai kuachiwa leo kwa cell leo tena.
Eh?
Okari uko wapi?
Anafaa kama analala leo cell, anafaa
Okari ako hapo,
Lakini
kupelekwa kotini asubuhi kesho akilala leo.
ya asubuhi in the morning, yeah.
amechukuliwa fingerprint already.
Big Daddy uko hapa ametulia, baby uko hapa Big Daddy
Yeah. So
Ah, wacha nikwambie Sandra, fingerprint ikustua tu watu, usikusutue.
ametulia.
Big Daddy amepumzika kwa guest.
Fingerprint ikustua tu. Sandra,
Gidani wanawake na Kamba Princess.
Sandra, fingerprint
Akimaliza asante kwa kukuja manake wewe ndio unajua hizi vitu ushaishi huko
sasa ngoja, sasa tusaidie wa vipi? Akina Mudi yako huko, nimeona kina Collins yako huko.
Mwenye huko ni Okari.
Mm-mm. Na Okari
Okari,
Ah?
ndo ako huko. Ndio huko.
Okari ndo ako huko.
Wewe fungua podcast nani mali safi tuongee.
Hebu saidieni namba ya Okari. Saidieni namba ya Okari.
Mtu Okari amekuwa hapo kwa comment section.
Unitumie namba ya Okari sahi nani?
Sijamuona, simuoni kwa guest.
Sandra.
Okay. Yeah, dakika moja.
Nitumie sahi kwa WhatsApp.
Okay.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wa US wamelala washiki simu wako busy. Big ashiki simu, Menes ashiki simu, Joy Joy ashiki simu. Hadi sahii wanalala mpaka sahii US. Imagine. Wako na sudo wananiangalia. Sawa.
Sandra, kuna beshte yangu ameniandikia hapa akaniambia, "Hey Lulu, I know you have Sandy's number. Ask her to call Malsafi. Remember Malsafi also was jailed by JB, same situation." Luzungulo. He not only has experience, he knows people including a good lawyer.
Situation.
When he went twice to jail, plan B, call MC Chrissy. He has network.
Yeah, MC Chris anakuja. Lakini hata mwenyewe ananiuliza marafiki zake wako wapi? Wacha niwaambie guys, kina Big hapa na Sudo. Wallahi bilahi.
Wako hapa.
Hakuna venye Big sasa amelala sasa. Kwani sasa saa ngapi US?
Mosiria, namba ya Mosiria hiyo, jaribu kupiga Sandra.
Si ndio hiyo time ukiwa na shida ndo sasa utahangaika peke yako.
Nani ako Kenya piga hii namba direct call. Musiria. Namba ni ya Musiria kweli?
Mosiria, mwambie akuje huku. Mimi simjui Mosiria.
Ni yake, nijaribu baby.
Eh, baby jaribu hii yeah, because uko huko nyumbani at least piga hiyo namba.
Jaribu.
Ngoja tupige. Ah, Kidoti piga hiyo namba.
Kama ni yake ukweli.
Rosie.
Another day to know your circle guys.
Nakwambia, alafu unaona, let me say something, there is no way mtasema msijui I'm good na mnaacha nalala police station. I'm good.
Walimchocha wakamwambia hata huwezi shikwa, tuko na wewe sahi. Tuko tutakutafutia lawyer uko rehab.
And
Ako wapi sahi?
by the way,
Another day.
mara ya kwanza nilisikia Korea.
Yeah. Big huyu alitudanganya Big. Kwani Big mnaona saa zingine ana akili? Big.
Yaani sisi uko kwa WhatsApp sijalala hivi. Sijalala. Tumeshinda kwa hiyo WhatsApp. Huyu anapiga, huyu anapiga, tuna connect. Haya. Na huyu mwenye amemshika naye Sandra. Sandra, you know. Sandra.
Unajua mimi naweza rekodi moja ya Kamba Princess mushangae.
Ah.
Wacha niweke ile ya atalala jela. Si ndio baby?
Yes.
Hebu guys sikizeni alafu mniambie kama kuna watu akili zao huwa ni nzuri hapa TikTok.
Up Mali Safi. Amefika Mali Safi.
Sijamuona.
Aki comment section msiwaambie hivyo shwari na tuko serious. Sijui hapi Mosiria. Hapo sijui Malsafi na yuko hapa. Malsafi akifika hapo already anatuma ka rose. Malsafi uko hapa. Mwampigia Malsafi.
Malisafi is not here. Hayuko.
Malsafi na Hey, Malsafi nikimpigia nini hata niambia nitumie line kiteli na naona niko kwa live ingine.
Hiyo recording. Tracy si atumeta Rose moja pandishe mimi simuoni.
Malisafi hayuko hapa.
Baby, hiyo namba yenye wanatuma, hiyo namba yenye wanatuma hapa, hiyo namba yenye wanatuma hapa hai go through.
Uko na OB namba ya
Si hiyo. Aki guys, mbona mnafanya hivyo?
Yeah. Hai go through.
Ndio
Nimepiga direct, hai go through.
Safi. Acha nipige Malisafi nione kama atashika.
Up to
Nimekuinvite Tracy. Nimemuona nikaminvite ehe. Nieleze.
Habari zenu?
Mzuri.
Sana.
Oh, mimi I'm from Kitengela na naweza tumia like one of you namba ya OCS inbox mwenye ataweza kumpigia.
Hiyo ni station yenye ameshikwa ama?
Yeah, ni station yenye ameshikwa.
Oh.
Tumia MC Chris.
Sijui nani naweza mtumia kwa inbox yake.
Hebu niko na swali.
Mm.
Tukikupa hiyo namba, tufanye vipi?
Mpigia OCS na umweleze the situation. Ataweza kuwasaidia.
Usikie wewe sasa ndio amemkamata.
Tu OCS ndio amemshika.
Mbona wewe usimpigie simu OCS?
OCS labda kama unamjua umpigie, kwa sababu huku OCS ashatumiwa pesa za kutosha.
Eh, wewe mpigie, maana mimi nampigia OCS namwambia mimi ni nani, nimetoka wapi na nataka nini.
Ushaelewa.
Unajua
Na pia kuna polisi mwenye najua bado hapo Kitengela. You know, I'm from Kitengela, so niko na contact za wote.
Okay, tupigie simu basi, piga simu.
Tracy, unajua the OCS cannot authorize her release kama bado yule mwingine wajamalizana.
Hata msimwambie maneno mengi. Mpigie huyo OCS, si mnajuana?
Sandra, sikia huyo mwingine akisema nini? There is no need if the complaint ako sijui wapi nini nini. Eh? Na bado na bado
Na imekuwaje kesi? Mpigie Tracy tafadhali.
Alafu pia the accused lazima ako na IO wake, the investigating officer. So pia tunafaa kuwa na namba ya investigating officer wake, so tunafaa kupigia. Niko na namba ya polisi mmoja wa Kite na namba ya OCS.
Hebu mpigie.
Sasa sijui kama anafaa kuwapigia direct na anafaa kusema aje mwanzo, mimi hata sijui kesi yenyewe.
Pigia huyo kama Princess acha kunipigia. I'm not in a good mood.
Jamani, Tracy, tutumie piga hiyo namba because unatuambia mambo mingi ambayo for now my head is piga.
Pigia. Ngoja nimweke.
Sawa, acha nikutumie, acha nikutumie.
Kamba Princess unasemaje?
Unitumie nifanye nini we shuka? Toka.
You guys are calling OCS when the OCS is the one.
Kamba Princess unasemaje?
Sikiza.
Eh.
Angepiga yeye peke yake, mbona yeye asipige?
Guys are calling, wanna pay the
Mnapewa namba mtu hata mjui, alafu aanza kuambia mtume pesa kwa
Ngojea, ngojea Kingmaster, ngoja kidogo, ngoja Kingmaster.
Mimi alifikisha Queen.
Ngojea, ngojea.
Eh?
Kwado yangu.
Nani?
I'm saying this.
Mm.
The person who arrested Queen is the OCPD Kitengela.
Mm.
So how do you pay him? Na mimi ndio nimemlipa. You need to think of someone else to go.
Ui.
Kwa hivyo wewe ndio umemlipa huyo wa Kitengela?
It's even OCPD. It's not even OCS.
OCPD umemlipa? Umemlipa how much?
Sikumlipa.
Si umesema umemlipa.
But yeah, you guys call him.
Mm.
Anaitwa Nyaga. Just call him.
Okay, so umemlipa Nyaga.
Sijamlipa.
Si umesema umemlipa?
Umesema you have paid him, as you have not paid him.
Umesema.
Umesema umemlipa, tumesikia.
Yeah, you've said you've paid the OCPD.
Eh?
Nimetumia pesa yangu, of course.
Hiyo ni kulipa, umetumia pesa yako of course.
Does it matter? Kama mtu anataka kunishtaki anishtaki.
Sasa umemlipa how much ndio tujue venye tutakulipa?
Sijamlipa ni the one.
Umesema.
Actually,
Na umejuaje kuna bond inatakikana ya 150K, 150K bond?
You guys,
Tuambie.
You know what, the one?
Mm.
Ng'ang'aneni na hiyo hali yenu because you guys don't want to listen to me.
Fangulo, Fangulo.
So kama pesa tukutombe. Tukutombe.
Amesema alafu akashtuka. Oh, naongea, unajua anasema alafu akashtuka
Sandy, hebu up MC Chris hapa chini na
Nilikuwa namrekodi.
mwenyewe.
Hata mimi.
Sandy.
Sasa.
Ehe.
Hapo MC Chris na Okaro wako hapo kwa guest.
Unafikiri uko na akili kushinda sisi?
Ngoja ni ngoja.
MC Chris na nani?
MC Chris na Okaro.
Karo.
Ala. Moderator, msinipandishie mtu yote, bora tu ni asante baby Mito, asante.
Hata Malisafi, Malisafi, Malisafi pia ako hapa.
Msinipandishie.
Malisafi nimempandisha. Malisafi chukua hiyo. Okaro uko wapi?
Yeah. Si kila mtu anaweza kuja kwa live atatoa kitu cha maana.
Hebu Sandra, mambo.
Okaro.
Poa mali safi, uko aje? Kwanza kukupigia simu but nikaona maybe uko busy, pole.
Sasa hebu nikuulize Sandra, si yesterday tulikuwa tunataka kwenda kutoa nani Queen A na mnasema ameenda rehab.
Wacha nikwambie kumbe ni uongo. Bigi ni mnafiki.
Kwani ilikuwa uongo?
Queen A ako cell.
That was wrong.
Queen A ako ametoka Kasarani, amepelekwa kuna itaje wapi guys?
Kitengela.
Ametoka Kasarani, amepelekwa Kitengela.
Kitengela.
Na sasa hivi wanasema wanataka bond ya 150,000 ndio waweze kutoka.
Kwa nini sapeleke kwa kesi ni gani?
Mwenye kutuambia ni Kamba Princess. Abusing each other on life.
Defamation case haifiki hiyo pesa. Kama ni pesa mingi inafaa ifike 60 ama 50.
Kamba Princess amesema amepeana 200,000 kama polisi, so she wants her money back. You feel me?
Wacha kesi apeleke kotini. Kesi ni lini? Ampeleke kotini, mbona ameshikwa jana na hajapelekwa kotini?
Yeah, wacheni apelekwe kesho kotini, msiwapatie watu pesa.
Ya, kotini watatolewa na 20 ama 30.
Yeah,
Hapo sasa.
Guys, hakuna kitu, hakuna option.
they'll keep watashinda wakiwa extort pesa and I think Kamba Princess is lying a lot too.
Eh? Ama nifungue podium niwape pressure.
Hapo.
Fungua podium tukuje huko.
Ah?
Defamation haijaifika hata 100,000.
Tunakuja huko wote.
Fungua mazavi tukuje.
Defamation, no, that is wrong.
Alafu sikia venye Kamba Princess ameniambia. Sikizani venye anajipiga kifua ule mwanamke kama yeye ndo wa kwanza kwa hii dunia kutombwa.
Ah.
Yaani anaona yeye ndo anatombwa, alafu kwa mwisho wa kola ananiambia sasa nikatombwe na bwanangu. Wewe uko naye ni bwana ama ni kuma mwenzako?
But mbona the question is, Sandra alishikwa jana, mbona wajampeleka kotini leo?
Because amana hizi kubali bibi yake afanye nonsense venye anafanya. Wanamhangaisha, wanamzuia,
Tena Malisafi tukianza kumtafuta.
Ah, wamesema baby, sikia, wamesema ati mwenye ako charge na hiyo kesi ati hayuko.
Eh?
Sasa wakiuliza uliza watu, wakiuliza uliza akina Okari, wakiuliza ama askari wanaambia hawako in charge na hizo makesi.
Apart from that, mimi hata wachana na hiyo story.
Hiyo kesi ya huyo nani?
Wachana hata hiyo kupeleka nini.
Hebu sikia hii, sikizeni.
Malisafi tumemtafuta nani Queen tumemtafuta. Hayuko hata huko nini.
Yeah.
Ndio tukatuma mtu akaenda kando.
Hebu sikia hii mali safi, alafu ukishasikia guys, hatumprovoke Kamba Princess, she has already done her worst.
Eh.
And we are not even provoking her now.
Yeah.
Sikizeni venye alikuwa ananiambia.
Si ati kuna tupo tutamtusi.
Sikia.
Tutamtusi.
Yeah.
Mimi kwanza naenda kumtusi. Eh.
Sikia mali safi.
Kia hiyo recording.
Kesi ilibukiwa Kitengela.
Kitengela.
You understand?
Ehe, ndo akashikwa penye akashikwa Kasarani because anaishi around Kasarani. Ehe.
Wow, so right now amepelekwa sasa mahali kesi inafaa kukua.
Ndo
Akalale tena.
ala akalale tena.
Sandra, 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 ngoja ngoja kidogo tu.
Ngoja usikie venye amesema.
Hebu hii haitatusaidia saa hii.
Ana wewe unisikii wale wewe matatu usinipigie kichwa, nakwambia kuna point ameongea, amesema anapelekwa Kitengela na I will make sure atalala pale hata mkafanya nini atoki.
Ah.
Sijui kama unanielewa.
Ah.
She knows what she's doing.
Said she paid the OCPD of
But this is what
She knows
Kitengela.
happened.
recording, nimemrekodi akisema hivyo.
Amesema amelipa OCPD wa Kitengela.
Ngojeni bwana, sisi tuko na experience ya kushikwa.
Yeah, she
Ama
Mimi sina
said that.
Wamejaribu ngoja ngoja ngojeni Sandra, wamejaribu kurelocate from police station ndio asiseme alilala hapo, naelewa.
experience ya kushikwa, so sijui tutafanyaje.
So that is what we are trying to do, kurelocate from Kasarani to nini, ndio asisemekane alilala hapo because afai kukaa more than 25 24 hours bila kupelekwa kotini.
Amelala.
The question is, yeah, so ndio alisema alilala hapo.
Ah, ndo alale tena. Okay.
The question is, mbona kama alikosa, kama amekuwa amedefame someone, mbona hajapelekwa kotini? Si angapia in kotini?
Because Kamba Princess ameniambia hataki mambo ya kotini, anataka pesa yake back or else atamwangaisha ule mama.
Yeah. Hakuna pesa tunatoa. Ngoja Sandra, hakuna pesa tutatoa. Sijui wacha tuamue.
Of course, hakuna pesa tunatoa.
Malisafi
exactly, hatuwezi toa pesa.
Yeah.
alafu Malisafi
Watu wanaweza kutoa watawakamua pesa zote.
Exactly.
alafu Malisafi unasikia polisi waliambia kina Okari the Rose kuwa tumesikia TikTok mko na pesa sana na mtamtolea.
Yeah.
Kamba Princess amewambia TikTok has a lot of money, tutachanga.
Aya.
Kamba Princess ameambia polisi.
Yeah.
Aya, so this is what we do.
Yeah.
Kama wataki kuchukua cash bill more, not more than 50,000, wapeleke kotini, tupatane kotini kesho. That's what the way forward.
Yeah.
Mm.
Na leo afai Malisafi afai kuachiwa leo kwa cell leo tena.
Hebu guys mpandishe Okari, mpandishe Okari atuambie ako kwa ground, Okari ako huko.
Eh?
Okari yuko wapi?
Kama analala leo cell, anafaa
Okari ako hapo.
Lakini
kupelekwa kotini asubuhi kesho akilala leo.
ya asubuhi the morning, yeah.
Amechukuliwa fingerprint already. Yeah, so
Big Daddy uko hapa ametulia, baby uko hapa Big Daddy ametulia.
Ah, wacha nikwambie Sandra, fingerprint ikustua tu watu, usikusutue.
Big Daddy amepumzika kwa guest.
Fingerprint ikustua tu.
Sandra,
Idadi wanawake na Kamba Princess.
Sandra, singati
Akimaliza asante kwa kukuja, manake wewe ndio unajua hizi vitu ushaishi kwa huko unajua.
sasa ngoja, sasa tusaidie wa vipi? Akina Mondi yako huko, nimeona kina Collins yako huko.
Mwenye huko ni Okari.
Mm-mm. Na Okari ndo
Okari.
Ha?
ako huko, ndio ako.
Okari ndo ako huko.
Wewe fungua podcast nani mali safi utuongee.
Hebu saidieni namba ya Okari. Saidieni namba ya Okari.
Mtu Okari amekuwa hapo kwa comment section.
Acha nikutumie.
Unitumie namba ya Okari sahi nani?
Sijamuona, simuoni kwa kesi.
Sandra.
Okay. Yeah, dakika moja.
Nitumie sahi kwa WhatsApp.
Okay.
Kabisa, acha niingie kwa Eh, usikie.
Kama nikimbie huko niende nilete vurugu huko atolewe.
Hey, manake Kamba Princess kuna wazimu mama.
Support, tutakusupport. Ah,
Aki Bigi ametulia hapo chini, imagine.
ako hapa
Piga kilele ipande.
Big Daddy mbona alitudanganya jana?
na Big alisema ako rehab.
Bigi yuko hapa, amefurahi hapa ndani. Yuko hapa ametulia hapa.
Kama anapata shares yake, nyinyi mwasema ametulia hapa.
Lakini saa hii hatatoka. Hebu wacha
Unaona hiyo namba?
Ah, mimi nimemtumia.
nipigie Okari kidogo tu.
Okay.
Eh, nimekutumia hiyo namba ya. Kwa hivyo Bigi amepumzika hapa.
Yaani wamemzungusha huyo mtoto wamemzungusha wamemzungusha.
Yuko hapa amepumzika, si shida zake.
Ange na vile Queen anapendanga Bigi jamani.
Imagine wamefika Kitengela eti wetu wanaambia polisi mwenye alikuwa anakuja sio amsaidie hiyo kesi hayupo.
Nani? Sandra, Okari hana namba ya Kenya.
WhatsApp ndio nafanya.
Ah, ina dada kupigia WhatsApp. Inafanya.
Eh?
Okari ako hapa mwenyewe Okari.
Mimi ndo
Okari kupigia nani?
Okari ako wapi?
Ako hapa hapa kwa nini yetu kwa hizi comment.
Kwa comment.
Anakusikia.
Ah, okay. Okari mpigie mali safi please.
Okari. Okari, hebu nipigie sahi.
Wala mshare hiyo namba but najua ako nayo maybe.
Ah, Okari ako na namba yangu. Mwambie anipigie sahi sahi.
Vile huyo kama anajipiga kifua, mimi sijapenda. Uh-uh.
Kwani mimi ndo nimependa? Eh.
Sijapenda kabisa.
Nakwambia nitakutumia hii recording yake mwisho mwisho ananiambia nini? Alafu wewe Sandra, wewe na Queen M kama mko the same, usinipigie kelele na ndakutombwa. Si nimemtukana huko mjengoni.
Anataka kutumia mapolisi pia au mwambie akutumanishie.
Nimemtukana kwa hiyo call,
Ah,
Anajikuta nani?
nikamwambia nikifika Kenya hivi next month nipeleke korokoroni.
Sio Kenya, mwambie akutumanishie
anawatishia watu kama nyinyi.
Mimi haizi nishtua.
huko Ujerumani kama anajiamini.
Oi. Nikamwambia wewe dada, mimi unishtua shtua kina Queen ambao hawana maisha. Mimi siwezi nibabaisha. Hadi juu bwana wako sijui ni OCPD, sijui OCS.
Kama bwanake ni OCS, mbona anataka pesa?
Natomba.
Si ako na pesa za kutosha?
Bwana shangaa mbona nataka 150K.
Nataka kumalizia shamba yake.
Oh, deni.
Adeni.
Sasa inatuhusu na nini?
Sasa tunasaidia aje Sandra?
Ona mali safi jamii nafikiria.
Okari huyu hapa amesema hiyo.
Ha?
Hatuchangi.
Hebu tusikie Mali Safi, tupigie Okari tusikie what's happening kwa ground and then
Ah. Nilimwambia Okari alinipigia ski. Okari, just call me please.
Ah, amesema wewe ndio mpigie juu anaficha simu huko. Hii hapa ameandika.
Ah.
Ndio ili wasione ati mna communicate na watu ambao tuko na pesa huko TikTok.
Namwona watu ni waoga. Mimi naweza kuna kamera direct video live.
Basi nenda maliza uende basi.
Alafu akushike pia wewe mwanze michango.
Sasa public hiyo ni public, mimi nakaa kuwekwa ndani.
Tutachanga ya mali safi tutachanga.
Mali safi nenda.
Nenda basi.
Wamejuaga watu wanawekaga ndani, mimi siwekangi ndani na hizo
Tunajua TikTok tuko na pesa, nenda. Tutachanga.
Ati polisi anasema TikTok tuko na pesa. Ati jamani watu wako na nguvu kwa social media.
Nimekutumia namba ya Malisafi mpigie ama
Kwa subira sijakula na kuna saidi.
ama atafute mali anaweza ongea. Okari tafuta simu
Maybe Okari hana credit.
Okari nipigie.
So, Okari atot.
Ai, Okari mjinga.
Sasa nimpigie ama.
Okari.
Maybe hana credit.
Wewe niangalie kama Big Daddy ametulia, bado Big Daddy huyu hapa amerelax.
Okari na Okari watatu
Okari, hebu ni DM namba yako nikupigia. Lakini mmesema late, sasa tungesema mtoa. Sasa ni late, sijui kama atatoka.
Nimepiga nduru tangu asubuhi, siku iko wapi mali safi? Nimepiga nduru wewe sijalala.
Tumepiga nduru sisi Nice akakuja akatuambia tu relax, queen yako sawa. Tukaona hakuna shida.
Iko Ria. Kumbe iko Ria.
Wacha nikwambie, tumeona vile tulienda ile sio Kimau nani akatolewa immediate nani Mwakio.
Mwakio.
Yeah. Pia hii najua mngemtoa.
Hivyo ndio ilikuwa inafaa ifanywe sasa.
Ne wangetuambia tungerauka.
Hiyo pesa huyo msichana anataka apewe asipewe.
Big Daddy ametu waste.
Yeah, Bigi atuambia iko Ria. Nikauliza Bigi tangu asubuhi.
Mama mtumie mali safi the kettling aende.
Itabidi because it's not his.
Ai, jamani.
Ya Okari nitumie namba yako.
Si mimi nimekutumia.
Hiyo haingii, hiyo ni ya WhatsApp.
Bigi mwenyewe anataka mchango, nyinyi mwataka watolee michango.
Okari amesema hapo ngoja.
Okari anasema up.
Okari, hebu Okari ndio huyo ako kwa guest, wacha ni hapo. Kumbe mimi moderator hapa na sijui.
Sijui kitambo.
Ah, sawa.
Guys, eh?
Okari mambo.
Let me poa sana. Let me explain the reason why I'm not saying everything here. Juu huyo msichana anasikiza, then ana inform askari what's going on.
That's why naongojea ni wa brief, kuna kitu inaendelea.
Okari, Okari, no one is above the law. Tutaenda na bill space yake vile anataka, unaelewa?
Nini inaendelea, Okari? Can we let her talk?
No, tusimfiche.
Okari, hebu pigia Mali Safi, pigia Mali Safi.
Hebu ni call, hebu nipigie. Kwani polisi yeye ndio kuna kesi gani?
Najua but at this moment najua askari wakikwambia amwelewi yani,
Kesi yako kuna DCI.
Nasikia mnaniita mnafiki, mnataka nifungue mkundu nifanye nini?
ngoja nikuexplainie. Askari wakisema hawataki niende live nikiwa hapo ndani sijui
Wewe nani?
No.
Wewe naitwa nani huyu?
Nani?
Huyu sijui kadot, sijui kadot.
Okari, we can't pay you that amount na kesi ya defamation. Cash bill ya defamation cases, kesi ya defamation haifiki hata 50.
Tulia mamu, tulia hapo.
Why mbona nataka tufanye nini?
Si mwache Okari amalize kwa brief tafadhali.
Mali safi sikia. As we are talking, mimi nimeongea na huyo dem.
Okay, kuna kitu inaendelea, siwezi taka kuongea kwa sababu huyo kampa ako hapo chini.
Exactly, that is why I'm keeping quiet.
Wacha nikwambie, let
Anything
Why you guys
me tell you.
anasikia anaenda ana twist
escalating the issue? She's already in there.
Wacha nikwambie nani Okari, Okari, kuna language mapolisi wanasikia.
vitu zaidi. That's what she has been doing since morning.
It's not hiyo language ya kunyamaza. Wacha nikwambie watawanyanyazwa. Kuna language Kenya police waisikiaji language mnataka hiyo.
Believe me, believe me Malisafi, tunajaribu, si ati hatujajaribu. We are doing all the best. Unaona, ni vile amsikii niongee.
Hiyo language yako what?
Okay, basi niongee.
Maliza kuongea Okari, maliza tu.
First of all mjue we were twisted, tukaambiwa huyo ofisa wa Kitengela atakuja Kasarani a sign off hiyo mambo iishe. Vile walifika wakageuka wakasema she has to come to Kitengela, wakamweka kwa gari juujuu, ikabidi tunafuata nyuma. So tulipofika, mwenye alikuwa in charge of the case hakuwa, tukaambiwa anakuja saa 8. Please know that kuna mtu anakuanga na file ndo anafaa kudetermine how the case will go. Hata ukipigia nani ukienda kwa sinaongea,
Okari, Okari, wait a minute. Okari, wait a minute.
Let her finish briefing us.
Nani alisikwa jana? Mbona hajapelekwa kotini? Ne Okaro.
Those are the question.
Mimi ni Kenya, mimi nimeshikwa tuko na experience.
Wacha amalize kutupatia information.
Ona, Mali Safi, please understand. First of all, when we went to Kasarani, tuliambiwa he's on the way coming. He didn't come till after 2 o'clock. Hakukuja, akatuma timu yake ikakuja ika decide ikasema wametuma wachukue msichana kwa Kitengela. Tukafuata nyuma, hata wakakataa tusiingie kwa hiyo gari, so we had to drive with another car behind them. Kufika hapa wakatuambia the officer who is in charge of the file hayuko. Mali Safi, what am I supposed to do? Ni niwapige makofi? Ukienda kwa huyo anakuambia sio yako na hiyo file, kwa huyu sio yako na hiyo kesi.
Go home, go home, eat and sleep. Go home.
Please
Utajistress bure.
Okay, what we do, Okari.
understand kwanza nimalize. Okay, kuja Mali Safi, si ukuje basi, tumia express ukuje.
Okari, uko wapi?
Tuko Kitengela police station and we are trying our best.
So wanataka aje? Wanataka aje?
Siwezi sema hizo vitu at this point.
Wanataka munyamaze,
Aki Mali Safi, please understand.
wanataka wanyamaze ndio wanyanyase nyinyi wote ndio wapate pesa. That's what they want.
Hapana, I'm telling you there is something being worked out.
Mali safi basi, si uende utuambie wanataka aje.
Kamba Princess is listening and calling them and letting them know.
Ngoja, this is public.
That's why Okari doesn't want to talk about it.
Exactly, that's why I can't brief you guys hapa because everyone
Real.
Yeah, wa.
is listening, including our police pia wako kwa hii TikTok na Sudo, si wako kwa station hapo wame log in.
Okay. Okay. Okari, niko na swali. Hamtaki kutubrief, lakini kama Princess amekuja kutubrief kuwa wanahitaji 150K.
Haya.
So msipotubrief tutaishi vipi?
Wacha ni kubrief
Kuja kwa brief personally, si mbele ya watu, anakuja kwa pigia simu.
personally. Nani Sandra, niko na namba yako, niko na namba ya Mix One.
Sandra, mimi napiga manduru hapa, nimeongea na yeye, nangoja hiyo cash bill nitumiwe nimtumie pesa.
Basi pigia mali safi akuje, pigia mali safi.
That's what I'm waiting for. I'm waiting for the right person to give money.
Mali Safi, come to Kitengela police station.
When you guys are busy up in here, I'm working, I'm saying what I was told to do. Na ngoja nitumie cash bill ni how much nimtumie pesa. Pesa niko na, I've been just waiting for that. Hiyo ni kitu moja nimeshinda nikimwambia nini?
Ni 150K.
Amalizane nayo nitume pesa. Ni nini mnapiga nduru hapa kelele?
No,
Kwanza
150 utoe
guys,
niombe na nitapa wewe utaniambia kama nilitomba mamako mkundu
wapi?
guys, can I speak nimalize?
ghasia hii.
Can I speak nimalize?
Wewe nani kwanza nikunyime block ingine ya mkundu.
Big Daddy 150 utoe wapi?
Unaona the more mnajiwekea
Na pesa
Nani Big Daddy,
hiyo
anakuja na
what is the
pesa,
pesa yake.
solution?
ona,
Okari,
Wewe Mo,
ona, guys, Sandra, can I talk?
tutaongea hapa mpaka kesho. What is the solution? Solution ni gani?
So Soluno, can we come or mkumesafiri?
The more mnajiwekea hiyo pesa hapa, hawa askari wako hapa wanasikiza, wanaona vile mnaweza jiwekea pesa. Just keep quiet.
So wakisikia
Msijiwekee tu 150,
No,
watafanya nini?
50.
Okari,
Kwani wako above the law?
Wacha watuambie, wanatuambia in few minutes.
nimekuuliza the solution ni gani? Big Daddy, hebu tuambie.
Wacha nikwambie, let me tell you Okari, ngonyamaza.
Na umeamka saa hii?
Najua watu askari wako hapa. Wacha nikwambie, you guys are not above the law. Kama mtu alisikwa jana, mbona hajapelekwa kotini? Mkundu zenu.
Akimaliza tushatuuliza.
Ona, so what's the way forward? Unajua
The way forward, she's right.
Okari, you just said those people are here listening. How are you giving more information in public?
I'm not giving any information. I'm saying stop speculating about the amount right now.
Okari, Okari, this is the public nini interest case. Wacha nikwambie na tumekubaliwa, this Kenya, we know the laws bwana. Wacha kukunyanyasa, ku intimidate people.
Wajue ni
Kama amedefame mtu, mbona hajapelekwa kotini? Umoja is not good by the kusema kweli.
Na si ni Kamba Princess ndo amesema.
Okay, hebu ya
Ati inahitajika
No.
explainie basi.
Let me tell you, number one.
Hata sio sisi.
Ngoja. Ngoja. Number one, mtu akishikwa ako police station, the ufaa tuende OCS ndiye anapeana cash bill. Not police, not officer in charge of the case. That's number one. Number two, alishikwa jana. Mbona ametolewa Kasarani akapelekwa kwa nini?
Kwa sababu she was booked at Kitengela, the OB was at Kitengela, so they actually basically walimchukua huko kwa sababu that's the area alikuwa anaishi.
There's something that's the
That's why hao wa Kitengela waliwapigia wamshike.
Mumeenda kwa ofisi ya OCS? Mumeenda kwa ofisi ya OCS?
Yes, tumeenda, tumeambiwa Tumeambiwa hiyo ni kesi ya criminal nini department.
Mumeenda kwa ofisi ya OCS?
Sasa tuko kwa ofisi ya criminal department.
Wacha Ngoja, wait.
Sasa siwezi ongea mali safi ni mali I'm exhausted guys.
First of all, defamation case is a civil case, it's not criminal.
Iko under criminal basi.
Hao wache kuwapima bangi. That's not a crime. That's a civil case.
Wanaisema cyberbullying. Cyberbullying ni gani?
Sandra, unapika nini?
Iko under cyberbullying.
Cyberbullying is a civil case. It's not a crime.
Is a civil case, not a criminal case.
It's a civil case. Kwani ameua nani?
Sandra, unapika nini?
Sasa nyinyi mnajua pesa imetolewa pale, so polisi pia wanatuhangaisha.
Aya. Okari. Okari.
Pesa imetolewa.
Hakuna pesa tutapea polisi, wametuzoea. Kama wanataka pesa yote tufanye hivi.
Wacheni hivi. Mali safi, huyo dem alale hapo, kesho apelekwe kotini.
Kesho tutarauka.
Simple.
Tuulize kwa hiyo polisi tuulize mbona hajapelekwa kotini. Simple like that. 150 hakuna mali tutapewa, wametuzoea sisi TikTokers.
Hiyo 150
Na kama unasikia
Mko na pesa mali safi.
hamjaelewa ni Kamba Princess ndo ameitisha.
Kamba Princess mko na pesa.
150K ni ya Kamba Princess.
Ya ndio ndio maana ukwambie.
Anatolewa wapi hiyo pesa saa hii?
Pia ashawaambia TikTok kuna pesa.
Ngoja. Ngojeni, case is simple. Let us wake up tomorrow, tukutane kotini, wampeleke kotini. Lakini mambo ya polisi wataka kuzoea TikTokers. Tena nitaenda podium baadaye. Leo usiku hatutalala.
Kioi ako wapi? Yawa Kioi, you used to handle these things real fast. Yawa Kioi.
Wacha nikwambie Okaro, hakuna mtu ataweza toa watu kukushinda, hata Kioi hajai toa mtu kukushinda. Nimetoa Kawira, tukaenda huko na Okari, tukatoa nani.
Kioi used to handle these things. Yawa Kioi, we miss you, Kioi. Get better and come back.
Okari, wewe chukua Big Daddy yako muende naye.
But Kioi is here.
Kwani Okari amelewa?
Uko serious hapa.
Kioi, get better and come back and help us. Woo.
He was here in the morning.
Big Daddy usichukue hiyo Okaro, uende naye.
We are suffering.
Sasa Big Daddy anasema anatafuta pesa.
Lakini mbona Big Daddy alituambia kuwa nani alikuwa rehab?
But the question is, mbona Big Daddy alituadanganya jana?
Yeah, I'll make sure Kioi, our Kioi is back.
Leo tumejaribu tumeruhusu.
Kioi hakungekuwa na hizi mivutano. Action, not talking, talking.
Big Daddy. Big Daddy.
Hata Malisafi angeambiwa mapema angesaidia, ni vile tumesema tu amejua late.
Big Daddy. Yeah, Big Daddy alitudanganya jana. They tell walituambia ati ako rehab. Ama Big Daddy ako inando
Get well soon, Kioi. Get well soon. We are waiting for you.
Ah, su mama nini hakuna kija tusaidia nayo.
Okaro, stop provoking Malisafi, please.
Kioi, you're in our prayers.
Ona, nasikia kuna sijui polisi hapo hapa anataka kupandishwa.
Laura amesema, nikamuuliza ni nani nimpandishe.
Hapo leo wacha nikwambie Sandra, sahi tutaibiwa.
Gani tumpandishe?
Ongeni na yeye, yani mimi sasa hivi nimefika sijui, nimechoka.
Sandra, sahi tutaibiwa. Wenye alikuwa anataka kutoa nani kesho tupande.
No, amesema no, hajakuja kuwaibia, anakuja kuambia venye mfanye.
Anaitwa nani?
Tulia na wapandishia sasa hivi.
Anakuja kutu direct venye huko wanafanya.
Ah, Huyu mwenye huyu anaitwa Maria huyu.
Sawa.
Pandisheni Maria.
Maria, Maria.
Hao ni wa con man na con women bwana, hatutatusaidiana. The issue ya kutoa na nini kesho tuende police station.
Acha tusikie Maria.
Simu msikize.
Hao ni wa con women.
Wacha tusikie.
Simu msikize.
Uzuri anaweza panda akaongea, tuamsikiza, alafu
Simu simu hajaomba.
Ngoja hello. Hebu mnyamaze kidogo.
Eh,
Ha.
Mali safi, mali safi, mimi siko najaribu kuexplainia kitu ya kufanya. Unaona? Mi nimefanya investigations, najua what is going on. Mnaona hiyo cash bail unaitishwa ya 150,000, mtaandikiwa cash bail kama ya 50, 100 ikulwe na polisi, apelekwe kesho kotini. Kama atapelekwa kotini ama ile siku ataitwa akuje achukue cash bail yake, hatarudishiwa. So hiyo 150 itaenda hivyo. Number two, hiyo defamation, it is a civil matter, hata hafai kushikwa. Kama ni defamation ameshtakiwa nayo, it is a civil matter, hata hafai kukuwa ameshikwa. Kwa nini ako cell? Hiyo ni number two. Number three, mconfirm matter yenye ameshtakiwa nayo, mconfirm offense kwanza. Mkishajua offense kama iko under crime office, huyo ni stab OCS ako involved. Mwende muongee na OCS mumwambie mtu wenu alishikwa kwanza, alishikwa jana, mbona ako cell mpaka saa hii? Alishikwa jana, anafaa kuwa alienda kotini leo, mbona ako cell mpaka leo? So OCS aseme mwende kwa OCS kama iko under crime, OCS apeane cash bail. Kama iko under DCI, muende kwa DCIO apeane cash bail. Hakuna mambo ati IO ako na powers ya na hakuna siku complainant ako na powers ya kusema cash bail yenye accused person anafaa kupewa. Hiyo hakuna Kenya. So muende kwanza, she has overstayed in the custody first. Hiyo mnafaa kucomplain. That is what I'm telling you. So defamation is a civil matter, hafai kukua cell. Confirm offense yenye ameshtakiwa nayo.
Thank you. Thank you.
You well said.
Thank you. As in, ametouch pia vitu zenye Mali Safi alikuwa anatuambia anyway.
Amesema baba alikuwa anataka kumfokea.
So mi naona aache tu sahii apelekewe nguo na chakula and then kesho asubuhi mpeleke kotini, then from there tutajua rada ni gani.
Ah, lakini amesema hivyo pia. Yeah.
Na Pigi amesema yeye ako na hiyo pesa anangojea kuwagwagwaenda tu.
Hawa
Lakini Pigi ni mjinga.
watu wanataka mbaibai time, mtashangaa hata baadaye kikakaa watajua ameoverstay na aachiliwe na free bond.
Wacheni waambie, nataka kuambia kuna language ma Kenya Police wanasikia. Si ya kubembeleza. Hii language wakisikia watasikia. Ati kusema tu kuwafuata tukawa kama tuko desperate, they will not understand. Kuna language wanasikia. To wake up tuende huko tuulize, tuende kwa ofisi ya OCS to ask the questions. Mbona nini mtu ameshikwa ana nini anashikwa juzi anapelekwa kwa police station nini huku na huku. That's number one. Number one, number two. That's a civil case, it's not a crime. Angesamoniwa tu na barua ajipeleke. Mbona ameriza kama nani ameua nani? Ah, Kenya Police wewe mnataka kutuzoea. Kwanza hiyo kesi iko kwa DCI ama kwa police? Kenya Police iko na DCI.
Mtaga ipoa, mtaga ipoa juu hata hiyo
Kenya Police.
Lakini huyo OCS ni brother in law wa Kamba Princess.
kuoverstay mtaga ipoa.
Aya, so tufanye hivi, akipelekwa kotini tutachanua
Ah, no wonder.
Mfano.
Kinwe. Kinwe aende abebe mkono juu aulize bora amelala kwa cell siku mbili.
Yeah. Mchanue.
Aulize pale kwa judge. Yeah.
Yeah.
Aulize mbona amelala kotini siku mbili.
Yes. No wonder kumbe ni in-law wake. No wonder anatuhangaisha.
Wacha niende podium, naenda podium in a few. Pressure. Hiyo ndio language hao watu wanasikia.
Sawa.
We are coming to support you.
Wacha nikuambie Kenya Police na ma-DCI kuna language wanasikia. Si hii language ya kuchanga pesa sijui nini.
Yeah.
Ya musu wabembeleze na pesa wametuzoea.
Unajua kama Princess alikuwa ametuambia amelipa huyo sijui brother in law wake 500,000.
Hebu wacha nipigie Mosiria
Oh, hebu mpigie.
500,000 ni muongo Bambi.
kidogo tu. Hebu wacha nipigie Mosiria.
Bigie.
500,000 ni muongo.
Asipochuka tutajileta paka na babu.
Sandi, unaona amekaa Kenya hizo siku zote pesa imeisha.
Si wakati tulienda kutoa makio si ndio tu.
Lakini hata kama na pesa hiyo kufika huko it means a lot. Hata nyinyi kukuja kwa live hivi it means a lot.
Tukajua kwenye Queen yuko. Tulikuwa hatujui kwenye yuko. Tulikuwa tunaambia sijui nini huku huku anaenda anatafuta apatikani. Okari alienda ndo tukajua ako wapi. Amejaribu.
Okari pia anakuwa full of shit.
Okari amechoka.
Ile mambo. Guys, mni follow.
Poa sana King.
Yeah, Okari ndo amepata hiyo gari nyuma nyuma.
Okari amechoka. What?
Okari amechoka siku hizi, yuko huko sijui na girlfriend wake.
Simtolee Okari.
Oh, okay, kuna mtu anasema awatafutie namba ya county commander.
Wa Komanda?
Nani?
Namba ya Mziri haingii.
Ya county commander.
Komanda ni nani?
Namba ya county commander.
Si wewe tukutafutia ya namba ya Ruto basi.
Mosiria pia is full of
Hao watatukula, watakula tu watu do.
County commander anatusaidia na nini? Ni nani huyo county commander? Mimi nimechoka.
Ah, msimfokee huyo dada.
TikTok inaweza kwenda ukafanya
Msimfokee.
yeye, mbona simpigie county commander mwenyewe mpaka tupatie sisi namba tutukate.
Queen A apelekewe change na chakula
Tukamate tukifika kesho.
Mosiria amefunga simu.
court mapema. Lakini kama what you're doing is wrong na wewe, that's bad.
Na ni polisi gani ako na kesi?
Alikuwa brother in law wake.
So ndio maana nafikiria
Amesema anaitwa nani the one? Amesema anaitwa
eh?
Anaitwa
nani huyo polisi?
Polisi ni nani ako na kesi? Huo polisi?
Anaitwa, guys, mlisikia jina?
Hebu tumchunguze tumpost. Nani ako na hiyo namba ya polisi?
Anaitwa nani?
Tuanike namba yake na picha yake.
Amemtaja Nyaga, Nyaga, amesema Nyaga.
Nyaga.
Polisi anaitwa Nyaga, Kitengela Police Station.
Uko na picha yake? Uko na hiyo picha ya polisi?
Hatuna, yeye ndo ametuambia huyo polisi anaitwa Nyaga, sijui ndio CPD au CS.
Si mtakuka mpige picha kidogo.
Sasa hapo kali apige picha.
Okari sasa mpiga picha kidogo tumwanike kuone kwani kesho.
Oscari ni mwoga, mali safi hawezi jaribu.
Yeah.
Kolo naye ndio muoga, unacheza na Kolo. Kolo ni muoga mwingine hujui Kolo.
Na King Master.
Wacha nikwambie, umeona kitu kama hizi inataka mtu ako na experience ya kusikwa kama mimi.
Ndio maana tumekutafuta. Mtetezi wa wanyonge umefika.
Yeah, tutaenda huko kesho.
Sasa naamka na King Master.
King Master na yeye anaogopa polisi au? Ama aogopi? King Master, si uende huko polisi.
Nani aogo? Nani aogo? Mimi.
Sasa ni late watatu stress. Mmoja polisi na usiku wanatake advantage. Asubuhi ndio poa.
Sana.
Yeah.
Kwa hivyo kumaanisha leo Queen hajalala ndani bado, si ndio?
Sasa hiyo mjua kuna watakuchelewesha. Mmoja what they do, what they normally do ukienda late.
Eh, ndo maana nimesema apelekewe nguo na chakula alale kesho.
Wacha nikwambie what they, Sandra, what they do, they normally do ukienda late, wana nini? Wana by time ikifika usiku mmoja waweza kumnini. Sasa mchana ndio poa asubuhi.
Usiku mtafrustratiwa.
Kwa hivyo kesho Wasafi na tupromise utaamka uende huko.
Tunaenda huko I will go tomorrow. Yeah.
Mungu akubariki.
So for now,
Pia ningekuwa Kenya ningeenda huko.
Mosiria hapo simu ya Mosiria ni nini? Haingii.
so Sandra, for now anunuliwe chakula na apelekewe
Tulienda paka unajua sisi Sisi tulitola paka nani tulitoa mpaka ule msara alishika nani Shiko karaoke. Ule nani anaitwaga nani? Ule dem.
Nani? Uko ni nani?
Yule alishika pale nini? Alikuwa pale police station ya nini? Ule dem anaitwa nani? Umejua, wacha nikwambie. Wacha ni let me tell you, defamation cases is not a crime. That's a civil case. Even the police will just write to you nini, a summon letter will appear. Mimi si nani, polisi ya Mali Akiba alinipigia nikwambia sikuji. Walai, ulize ni Mali Akiba nilikwambia kwani pesa ya serikali ni ya nini? Si unikujie.
Ati sikuji.
Eh?
Tu ni sikuji.
Ati mimi usijaribu kujipeleka police station, wacha wakutafute.
Hizo gari zao zina
Hata ya Kolo, hata wakati Kolo alinistaki. Siliambia polisi sikuji.
Sasa acha nikwambie, Queen A aliambiwa na Biggie aende watamtafutia lawyer na kina Menes.
Sasa Big Daddy amejua nini yeye hata hana hata cha kukula.
Na Big Daddy amesema sahi ako na pesa kwa M-Pesa anasubiri kwa mbogo aende. Amenichekesha. Biggie ana akili.
Namba ya Mosiria niko nao haingii guys. Ni nini inaingia voicemail.
Biggie ati Biggie ako na cash anangoja simu ipigwe atume pesa immediately. Ati anajua vitu kwa ground. Haki Biggie. Biggie alichanganyikiwa.
Bibi ni mwongo.
Biggie hapana. Kwa kweli Biggie a sijafurahia. Hey.
Ah, kweli TikTok. Kuwa na shida ndio utajua watu wako ni kina nani.
Si ndio Sandra, wacha tutaona, wacha tupange, nitakupigia tupange vile tutaenda huko tuangalie kama hatapelekwa kotini ya ubaya tumesamuka tupata amepelekwa kwa police station nyingine.
Eh, utanipigia. Yeah. Nyingine hiyo ndio nasema wanaweza mzungusha au akampeleka hata Central.
Hiyo ndio shida.
Na sasa sisi tutampata wapi akipelekwa? Maana kama Princess ni cheese. Haiko normal.
Sawa, haya. Si tutaongeeni.
Nikipata information private nitakupigia ya.
Nita address the nation. Nita address the nation.
Yeah, tutakuja huko.
Tuwapee mind hapa. Mmoja tukiwapee mind we will let them know what to do. Umeona?
Alafu mkiendelea kuchangia kila mtu kwa live, polisi watafikiria.
Mmoja wako hapa.
Kwa hiyo watu wa TikTok tukiwashika tutakuwa tunapata pesa. Tunapata pesa.
Na wacha nikwambie round hii hakuna pesa tunawapea. Kama amefanya nini crime apelekwe kotini.
Watakuwa wanasema okay, so kuna pesa TikTok, kuna pesa TikTok. Na hiyo ni wazimu tutakuwa tunafanya. Tutakuwa kila siku mtu anashikwa, tunachanga tunachanga. Wanatukana na wenyewe, tunakuja kuchanga. Sielewi mimi.
Yeah. Lakini alitusi nani? Huyo dem ni nani?
Hata kumtusi, nikikuwekea hiyo recording utashangaa hapo mtusi.
Umeona, by the way Sandra, hiyo pusi ya mtu anakosa social media anachokosa watu and then when you try to reply back because they know some senior officers, so they think they are above the law.
Hapo
My friend, try me, kuja kwangu.
yeah. Sasa let me tell you what happened.
Mimi nitakaa hata watu one.
Huyu Kamba Princess alipanda kwa live akasema Biggie ananyonga na Queen A. Unaona? Queen A akakasirika akamjibu akajibizana, but hakuna mahali mimi nilisikia matusi ile mbaya mbaya. Hi Dana Rose.
Hi auntie.
Sasa hapo sasa. Sasa huyu Kamba Princess akaniambia ati polisi, hebu sikia hii statement, ati DCI alimwambia come enda kwa hiyo live umtrigger. Go and trigger her aongee upate evidence. Sijaisikia kama polisi anatumiga watu live. Sijui. I don't know.
Sandra, tutaongea. Wacha tupange pange vile tutamsaidia.
Yeah.
Sawa? Haya.
Okay, thank you. Something, I don't know.
The one bado umekasirika ama makasiriko ilirudi chini?
No, sielewi imekuwaje mpaka imefika hapo guys.
Tuko kotini, tuko kotini.
So Queen yako korokoroni guys.
Apelekewe nguo na chakula kesho mapema.
Hawezi kula. Unajua ako na alcohol withdrawal bila kukunywa pombe.
Unaona?
Hmm?
Yeah, unaona tulikuwa na huyu Raf kwa live yangu. Queen huyu Kamba Princess akamwambia Muli mwenye amemshika Queen A mwenye ako na kesi yake ni brother in law wangu. Huyu Muli akamwambia kwa hivyo ni familia mmegang up.
Yeah, ni familia, imagine guys. Imagine. Mimi yani sijaiona.
Not bad.
Na akasema ametoa pesa, akasema ametoa pesa, alisema hivyo kwa live yangu.
Sasa kama ametoa pesa mbona yote pesa hii tuchange? Tunachanga nini? Wewe ni tajiri. Tulikuwa tunataka tujue wewe ni tajiri. Wewe ni bilionea, tume accept. So tunachanga mawot. Mimi kwanza sina shilingi 5 hapa nilipo. Sina hata dala. Nachanga sina. Ningekuwa na pesa sasa ingekuwa nimelewa guys. Sina pesa.
Njoo nyumbani.
Itabidi niende Afrika, sina pesa. Mimi sina pesa kumchangia Queen A. But kuna mdomo wa kuja kumtetea live. Sina option. Big ako na pesa kwa M-Pesa. Anangoja go ahead.
Hey, Sandra, mbona Big hajaongea kwa hii story by the way?
Bigidadi asema ako na pesa ameweka kando.
Ah, Big anangoja go ahead alipe, ana pesa. Big ni tajiri.
Bibi amesema shida yenyu ni mdomo.
Tajiri ameweka pesa kando anangoja go ahead.
Ama ako place unajua Big pia anaweza ona kamba kuna brenyo sasa hataki kuongea hii story. Ama what's happening?
Ama guys wanakula hii pesa wote. Unajua saa zingine mnafaa mfikiria ahead.
Ni mboka labda.
Wacha ninyamaze because it's not easy. Naogopa guys. Kwa nini kamba tuambie ati tutoe 150,000?
Pia okay. Naelewa sasa. Guys, ni follow nifike thao.
Big hajaongea the whole day, wanatuambia tunyamaze. Mimi sasa nyamaza because mimi nasaidia rafiki yangu, mimi siko mboka, sijui what's going on, I'm scared. Yeah, me I'm scared kwa rafiki yangu.
Waambie za kuwa kuna shares pia yeye anapata, ndio maana amenyamaza.
Hapa kuna kitu. Mimi unajua nitampigia Diana Rose.
Niliambia mimi na Diana Rose tunapendanaga privately. Nitampigia Diana Rose. Hii story labda anajua the truth in for it.
Yeah, Hii kitu inaweza kuwa ni mbaya.
Lazima nitampigia. She's the only person atatusaidia sasa hii. Yeah.
Hata amekulipa.
Sandra
Yo.
hajatoka bado.
Ah, usikuja kutukejeli, sio ndio yake huyo mama.
Jana.
Msuta.
Ah, ah. Naambia baba live kwani mimi na inbox.
Wanafiki.
Mimi sina mambo ya inbox hapa hadharani guys.
Ngoja ngoja nikutumia evidence. Ngoja kutu
Huyu swaiba wake jana alituambia ule swaiba. Si jana mimi nikichapwa na Swahili huyo alikuwa amepumzika.
Aya, mimi sikuwa nachukua break eh.
Akasema
Sasa ngoja kutumia evidence uone.
alafu ukasema Queen akamatwe atoke next year December. Si ni kweli?
Eh, atapunguza ulevi.
Na basi hapo huko napiga kuna cash ya kulipa.
Sasa Menace na Biggie walisema watamtoa, mbona hawajamtoa?
Ah, wanangoja mmalize maneno alafu wako na cash.
We mapilao hayo. Ah, na yeye maskini Sandra, ngoja kutumia evidence, ameomba msamaha wewe.
Mimi ndio nikasema tukapila.
Eh.
Wewe na kuomba msamaha imaanishi wewe ni mjinga. Kuomba msamaha doesn't mean that you're stupid guys. Mtu asiwafanye mfeel ati kuomba saying sorry does not mean you're weak. It means you are very strong woman.
No, acha nikwambie Sandra, tuseme ukweli, kuna watu wanamfurisha kichwa, naambia we tukana, sisi twakutoa, twakutoa. Unaona sasa, na yeye ametiwa adabu.
Sasa hii na mnaona ametiwa adabu.
Eh, ameomba msamaha. Ati kama Prince amesema wachangiwe.
Eh, kama princess kama yeye ana pesa mbona anasema tumlipe back pesa? Tajiri.
Ah, hiyo noma hiyo.
Yeah, anasema tulipe sijui 150,000.
No, yeye ndo amemfunga, lazima yeye ndo amtoe. Sasa watu wamchangie vipi tena?
Sasa hapo
Unajua Mosa, hiyo pesa ni yeye anataka, si ati ni polisi wanataka hiyo pesa juu hiyo kesi yake it's a civil case, not a ninio, a criminal case.
Yeah.
And defamation waga hata ikienda sana ni 50K bond.
Yeah. Na alafu nasikia amewekwa kwa ofisi tu hajatiwa ndani.
So huyu ni innocent yake. Ofisi
Eh, Kenya yake. Kenya
alitolewa police station alikuwa
Lakini wewe Monster,
naam.
jana.
unaweza kubali mtu wa kwenu ama mtu uko close na yeye hata kama ni amekosea mtu kiasi gani apelekwe mali kama pale kwa cell. You know cell ni kama mtu amekuwa.
Watu wa comment section kumana zenu nitawamute nyote. Mimi niko hapa territory yangu hapa. We mnikome.
Wajua kwa cell ni kama mtu amekuwa.
Ya, ni ukweli ya.
Hiyo si vizuri.
Si vizuri
Watu sisi huwa tunatukanana hapa usiku na mchana tulali guys, kama mnajuanga. Kila siku mpaka tupigane vita hapa. Tunatukanana. But haimaanishi mtu aende atuoneshe yeye ndo ana nguvu na ana pesa. Na kama kuna pesa mbona sasa unataka kuchangiwa 150K? Ati ni bond. Bond gani?
Na kwanza hii vita yao yeye na Kamba Prince ilianzaje?
Ako na chuki na Biggie, Steve Nice na Menace. So anataka kina Menace watoe pesa through Queen A. Mimi nishaongea na nishamaliza hiyo statement. Siogopi.
Sandy, ukumbuke ni Summertide, watu wanatafuta pesa ya Summertide, kumbuka.
Ha?
Eh, watu waende wakafanya kazi.
Sema tai. Kwani Kamba Princess unaenda sema tai jamani?
Si watu wanaenda Summertide.
Sasa sema tai inaingia wapi hapa na kwenda Shimo la Tewa? Ah.
Si anatafuta pesa za mboka
Wewe dada chana na mimi tafadhali. Sikuelewi.
Ah, Shimo la Tewa apelekwe kwa nini ameua mtu jamani?
Sasa sema tai ndio nini?
Eh?
Ah,
Mombasa.
Ndio nasema kwani ameua mtu?
mambo ni mengi. Ui. Hii TikTok iko na wazimu wingi, mambo ni mingi hii TikTok. It's not easy. Queen A saizi mimi nataka tu anunuliwe short. Sio kama anaweza patiwa ka short hapo kwa sale.
Basi simu si anaruhusiwa.
Mimi Queen A tushaicharazana sana but haimaanishi tufikishane hapo by the way Monster. Hata wewe kuna watu wengi mmetukanana. Lakini hamjafika hiyo place ya mnaenda sijui court, sijui mnaoneshana mwenye nguvu ni nani, sijui uko na ndugu polisi, sijui uko na mwenye anakutopa ni polisi.
Ya watu wakanyagane lakini watu wasifungane bwana.
Ndio hivyo nilikuwa nasema watu wapigane na uone ni kwamba kama wewe una mdomo, deactivate account uwe sudo.
Yeah.
Watu wapigane na hakuna mwisho wa siku, hakuna kulia guys. Kwa nini mnapigana hapo mnalia mwisho? Hakuna kulia hapa.
Sandra, hebu nipe moderator hapa. Nimkomshe mtu mmoja hapa.
Mtu gani?
Kuna mtu anaandika kitu hapa.
Ni kazini yangu huyo.
Nakoma. Wewe kila mtu kazini yako nkuwa kama misti wewe.
Lazima bora nisoma naye. Heyo. Guys, mimi napika pilau. Maanake najua Queen leo atatoka jela tushereke naye pamoja.
Lakini hawezi kumweka ninio. Alishikwa lini? Sunday ama Monday?
Jana.
Atatoka leo.
Wow, wamekataa mpaka 150K. So me I don't know guys. So Malisafi anawaita huko, acha mimi nipike.
Malisafi ya kuita wapi?
Si Malisafi amesema yafungua podium. Biga anangoja kutumwa message tu atume pesa direct nitajie.
Ala. Okay.
Biga amenipiga bonge la surprise. Bigi saa zingine hana akili kusema kweli.
But kusema ukweli wao ndio wamemdanganya.
Nilikuwa nampenda.
Ah, ushikwe tutakutoa na sasa hiyo umemwacha hapo mazee.
Wah.
Bibi ni mtu ambaye ako na platform akisema tu namchangishie mbona pesa yupata.
Lakini ongea na kama Princess ni rafiki yako, mwambie amtoe huyo mama, huyo mtoto jamani.
Nani huyo alituma rafiki yangu pesa?
Eh, Kamba Princess.
Mimi kama Princess tunaongea wapi tena? Nikome Sandra.
Kwani ushatukana na Queen A?
Nani mimi hajanitukana? Na kama Princess mimi na yeye tunaongea wapi? Hatuongee mimi si nini bwana.
Oh. Mimi namtetea nikasema maybe basi kama unajuana naye.
Mm. Ah, jana mimi silikuwa nachochea tu watu wapigane wakanyagane hapo.
Basi wamefika kotini.
Ah, Peter Kioi, hebu nikome na mafinga hati yako hapo mbwa. Eh, umerudi TikTok?
Peter Kioi jamani, njoo nisaidie Peter Kioi. Akipitana nitamani zile enzi alikuwa akienda kupigana vita, sasa amechoka guys.
Amekuwa mzee siku hizi, amezeeka Peter Kioi.
Peter sasa amechoka, hana hiyo time. Yeye mwenyewe amepigana vita mpaka amechoka. Sasa mwache nikapumzike. Kumaliza.
Yeye mwenyewe yapambana na hali yake.
Peter Kioi amekwambia kumaliza ama amemwambia nani?
Asana nitukana mimi namuita umbwa, hiyo jua jina yake hiyo nimempa. Umbwa, hauna network.
We umbwa.
Niambie mambo.
Poa sana.
Umepona?
Uko sawa?
Niko sawa.
Kuna shida gani? At least sahii mboro inasimama.
Afadhali eh. Tumia Viagra kama isimami tena.
Eh,
Mwambie Sandra kufundishe.
hakuna shida.
Mhm.
Sandra, kuna shida gani wewe?
Queen A ameshikwa tangu jana na Kamba Princess wametuma na mapolisi wamemshika.
Sandra ako na
Ako Kitengela.
Sandra ako na shida gani?
Kunaitwa Kitengela ama kunaitwaje? Ako Kitengela Queen A.
Ati nani ako?
Queen A ameshikwa ako Kitengela.
Ile.
Queen A ako wapi? Ameshikwa hapa Kitengela hapa.
Eh.
Walitukana na anatoka ni mama.
Kamba Princess.
Kamba Princess, kumbe huyo sio OCS ni family member, wamemshika huyu nani?
Kamba Princess.
Wamemshika tangu jana.
Nasi niko Mlolongo tu kwenda Kitengela sini ya. Kwenda Kitengela sini 5 minutes tu.
Okari yuko huko Kitengela. Okari yuko huko Kitengela police station.
Lakini shida nikitoka nikienda nikishafika huko Kitengela hata nikishamtoa anaanza kunikanyaga mimi.
Haina shida pita, hata mimi huwa nakosea, hata nanichamba kesho wananipenda. It's normal. Tunasaidiana tu sisi ma TikTokers, sasa du.
Alafu sasa nakutana na Okari tena tuangushe gari. Mungu wangu.
Usidrive. Okari kwanza ako kwa Uber.
Okay. So ulikuwa unataka aje Sandra?
At least watu wako hapo kwa ground, manake nani ako peke yake Okari.
Ulikuwa unataka aje?
Okari ako peke yake huko Pita. Na ako confused.
Okay.
Yeah.
Okay. So meanwhile okay. Sasa hata tukienda umeambiwa kuhusu cash bail ya polisi because kuna cash bail hapo police station, kuna free bond.
Ameambiwa atoe cash bail ya 150,000.
Mmeongeleshwa kuhusu hiyo
Cash bail ni 150,000.
150,000 kwa police station, kwani Wewe wewe, kwani aliua mtu?
Kamba Princess amesema hivyo, imagine. Ndio nimeuliza pia mimi, ndio nimeshangaa hapo sasa.
That's a civil matter. It's not a criminal offense. Kutukana mtu kwa TikTok is a civil matter, not a criminal offense. Hakuna kitu kama hiyo bana.
Wamesema ati alipe 150,000 because Kamba Princess ametumia a lot of money.
150. Kwa nini asiende kotini? Unataka aende kotini basi asubuhi. Afadhali leo tumshughulikie, akule, akunywe, alale vizuri, aamuke, apeleke kotini, apatiwe cash bail.
Hiyo ndio kitu
Fanyeni hivyo basi guys.
Peter, hiyo ndio kitu nilisema, apelekewe chakula, nguo, kesho aamke apelekwe kotini, atolewe na cash bail.
Okay.
Tunaambiwa zoom pau, kuna nini kwa pau guys?
Kapa huku kuna nini?
Ndio watu wa comment section wanaandika.
Hmm? Zoom Pau.
Sijui wanaandika hivi.
Anatukanyaga ama?
Hapa saa hii kazi yangu ni kutafuta, wacha guys, wacha nitafute bangi, velo, chang'aa, nione kama nitapata mihadarati nimpelekee, alafu mwingine alete chakula tumpelekee, asubuhi amke akiwa fresh, twende kotini.
Yeah.
Mimi naenda hapo, lazima nifike saa hii hapo.
Okari ako huko Peter.
Tap tap the screen guy. Venye tu niko mbali mimi ningeenda. I'm far away. Monster mambo kwani?
Niko poa sana King Master Bro, ni aje?
Ya unaendelea fiti?
Naendelea
Naona umeturn older. I'm happy for you.
nimeturn 65 masi.
Hiyo ni fiti bwana.
Yeah.
Congrats.
Thank you, thank you.
Na mimi niko tu hapa na kuna kitu naweka hapo kwa tumbo kidogo ndio nianze tena safari.
Unaelekea wapi Nakuru ama ni wapi? Kisumu?
Na naelekea mjini sasa.
Oh, okay.
Naelekea mjini. Guys, tap the screen. Mjini. Guys, tap the screen. Peter Kioi amesema anaenda huko.
Sandra utatuangusha na wewe na hizi masimu zako bwana. Eh.
Sandra, hebu rudi hapa. Umepigia babe mgani?
I cannot watch my fellow Kenyan, my fellow human going down, alafu ninyamaze. I will go.
Ndio nimesema mimi ndio nimesema Peter, mimi pia ningekuwa karibu tungeenda pamoja.
Kama ni hiyo Kitengela, I will go. Ni hapa tu.
Ni venye tu siko karibu. Unanielewa?
Jamani, Pau ametugeuka, ametu the one. Pau anasema nani? Kamba Princess is helping Queen A a lot. Ui.
Sasa Pausi unajua anatakaga lion kila mahali.
Wanasema Menace na Big Daddy ndo wame create this big monster. Ururu.
Oh, wait.
Nimeturamba guys, mimi hata penye imefika sasa nitengeze fruits. Wametugeuka guys. Ah, mimi sijui mimi ah. I don't know. What is
Umesema watu wa true true wasaanza huko kwa comment section hawa.
Wameanza kitambo huko kila mtu huko kasema is true, is true.
Ah, wewe watu wa comment section umjui Kimaster. Watatoka hapa kwambie true huko wakwambie bro.
Kuna mwanamke hapa anaitwa, hebu ngojeni kidogo. Kuna mwanamke hapa anaitwa Josie. Nikuulize, na vile uko na kamera chafu hivi, unanifollow why? Na vile nimekuangalia hata afadhali nikatie nyanya yako kukushinda wewe. Your grandmother is more beautiful than you. You are handsome. You are handsome.
Hey,
Again, keke, umesikia? You are so handsome woman. Na nimekuona uko na misuli.
ni handsome.
Umeshinda Obafemi ule wa wrestling. Wewe mwanamke wewe, na vile uko na matako ndogo, si ukome uniache tafadhali. Kama uko na matako ndogo, akili uko nayo kweli eh? Nikome mwanamke, nikome. Siwezi acha malebo mwenzangu akiwa jela nikae hapa Mlolongo, nitaenda kumtafuta.
Okay, again, let me tell you something. No matter how much people are against you, ikifika kwa court of law, lazima sheria ifuatwe. It is a civil matter, not a criminal matter. Wewe wa Meru na nyinyi mnyamaze hapa. Mliambiwa hapa ni Meru ama ni Nairobi? Mkitoka kwenu si mlikuwa mmeambiwa mlikuwa Nairobi? Hapo watu wanaongea Kiswahili. So we always know that law will follow its path. Mimi nimesema lazima niende na siogopangi, mimi naenda na sijali kenye kitafanyika hapo mbele. Kenye kitafanyika ni shauri yao, sawa. Sandy, Sandra, kuja hapa. Pita, uko wapi mlolongo nikusalimia? Sasa hivi tunaenda kutoa watu jela, unakuja kunisalimia. Itakulwa. Charlene. Wewe Sandra, surudi hapa.
Hata Sandra yuko karibu, sijui ameenda kuchukua nini huko.
Follow mni follow.
Sandra ako kwa choo.
Eh? Niko hapa guys, nilikuwa niko kwa call. Yeah. I'm back. What's going on?
Ilikuwa unaongea na OCS ama?
Eh, OCS unajua ule OCS wa Kasarani ni ex wangu.
Okay.
Yeah, so huwa saa zingine kuko na mambo kama haya huwa naongea naye. So ameniambia nisiwe na wasiwasi.
Lakini sasa OCS wa Kasarani, wewe Sandra pia OCS wa Kasarani ni mwanaume na wewe ni lesbian. Kwani unakuanga unageuka usiku na mchana?
Bita usikii na mjibu Musa kinaye manake ni rafiki yake huyo mtu. Hujui Musa anapenda kunitotora. Hujui? Kwani Musa umemjua leo? Anataka tu kunifanya niongee, yani niongee.
Sawa Hebu Sandra ni Okay, Sandra ukimaliza hapa hebu nipigie simu, sawa?
Eh, sasa hivi natoka live ndio pole. Yeah. Sandra pigia mganga. Mganga wangu si wa bullshit. Mganga wangu anafaa umpige simu kitakuua, si mtu kutoka jela. Thank you.
Sandra, sasa leo wapika nini?
Napika pilau, niko na wageni.
Hebu tuone hiyo pilau yako basi.
Ah, mimi najua kupika monster, uliza watu.
Ah, wewe si watoka Mombasa kwa nini usijue kupika pilau bwana?
Uliza mafans.
Hebu tuone.
Napika na na karanga, nimetengeza salad. Sasa natengeza fruit salad.
We?
Natengeza pombe ya cocktail. Eh, mwenyewe.
Leo hatulali leo.
Sio shida zangu na wageni. Ha, wanatoka
Hebu tuone hiyo pilau basi kama imetoka vizuri. Sandra, tuonyeshe pilau imetoka vipi, imetoka poa.
Ndio nimeanza sasa hivi kupika tu, lazima nionyeshe.
Oh, bado Sawa.
before and after. Mi upika kuku with Sandra, yeah.
Kwani Midewana kwa job? Midewana?
Leo usiku nataka nikavute shisha pale balcony nikingoja usiku nijue kama kutawaka moto TikTok kama kutakuwa na umbea, sielewi.
Ah, leo lazima kutawaka.
Pendi kukiwa hivi kukavu kukavu.
Ukavu huo TikTok wa ina bore.
Napenda watu wakipigana, wakienda kotini, wakitukana mpaka wazazi wao. Yani I love it.
Kama jana vile ilikuwa kumebamba, si umeona watu wamekanyagana.
Eh, kama jana vile kuliwaka moto, hizo ndio vitu huwa zinanifurahisha maisha yangu.
Eh, mimi niliwasha moto mkakanyagana nyote.
Huwa ni hivyo. Salute tomatoes done. Ni nini huyu? Kwani live na walevi?
Ah, watu wa comment section ujue ni walevi, wengine ni bendera kupata upepo.
Yeah.
Kachumbari done. Onions done. Wanakuandikia hizo vitu.
Oh, mnaandika hivyo?
Eh, wanakuandikia hivyo.
Rice done.
Done. Eh, ugali done.
Oh, mimi nitafungua YouTube na follow YouTube. Niwe naambia cook with me, drink with me, have a lifestyle with me. Hey! Ninafurahia maisha yangu nyinyi. Amjui tu Monster venye I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. Yeah. Oh gosh, it's not easy guys. Kesho napika biriani kesho. Hii wiki nataka nipike hii wiki.
Magda amefika. Labda ameongea na OCS Magda.
Eh, Magda huwa anaongea na huo OCS wa Kasarani. No, wa Kitengela ni rafiki yake alisoma naye.
Kitengela, eh. Mpandishe Magda.
Alisoma naye, alisoma naye.
Alisoma naye.
Walisoma naye, walikuwa shule pamoja. Tutoe kwa ceiling, niwapeleke wapi? Mimi sina jiko, napika chooni. Sasa nawatoa kwa ceiling niwaoneshe nini? Mimi sina sijui house tour, sina hata hiyo nyumba ya
Watu wa comment section wanakupeleka mbio, wanakuambia kila kitu done. Done.
Ah, napenda kunifokea maisha yangu, wanadharau. Sio wanipendi hao mambuzi. Nafikiri wananipenda. Sasa yeye ananiambia nionyeshe house tour na mimi nipika jikoni, napika chooni. Jamani, mnapenda matusi. Napika haraka manake wageni wangu wakikuja leo tunaangalia football. Mosa huwa unaangalia football?
Eh, jana usiku nini bwana sometandikwa na Morocco.
Nasikia na South Africa walienda nyumbani, walienda back.
Netherlands walitandikwa na Morocco na kuambia we ni
Nakwambia. Hey, leo lazima niangalia leo. Ndio maana hata sitaki kukaa live usiku mzima.
Ilikuwa inachezwa saa 9, unajua hiyo game niliamka nikaangalia, nikarudi tena kulala.
Hata ya leo ni moja.
Sasa hii ya leo uchukue pombe yako ile vodka ile.
Ah, na pombe yangu pale.
Vodka Absolutely ile unapiga dry ile.
Dry dry eh, alafu unaweka cucumber ndani. Hey. It's not easy. Ndio maanake napika pilau haraka haraka.
Pilau ya nyama
Eh, wageni wangu hawakulagi nini?
Ya kuku.
Hawakuli, hawajai kula pilau. Wageni wangu si wa Afrika.
Ah, kuku mpatie Geoffrey tu.
Geoffrey anapenda kuku.
Geoffrey ushamuona wewe kila siku ala kuku tu.
Geoffrey hapendi nyama. Eh, Geoffrey hapendi nyama, anapenda kuku.
Ah, mimi bila nyama siwezi na samaki, sikudanganya.
Mimi napika nyama. Mimi si fan wa kuku, sipendi kuku kabisa.
Mimi pia.
Hata sijui chips na
Hata mimi sipendi kuku. Kwanza samaki. Mimi natoka pwani bwana. Samaki na nyama.
Hapo sasa.
Eh.
Mimi pia mambo ya hati sijui tupike hati sijui kuku sijui ukienda hotelini unataka kula nini chips na kuku. Mimi sipendi hizo vitu.
Chips na kuku ni watu wa Nairobi.
Yeah. Uncommon, tunakupenda pesa utafanyaje? Umeambiwa uko na sauti nzuri Monster.
Naona hata comment section.
Tunakupenda, tunakupenda. Ui, nawapenda. Kwani kuna mahali na chambo? Maanake mkiona mkiniandikia hizi comment hivi. Ujue kuna mahali kumewaka.
Ah, TikTok kuchambwa si ni kawaida kwani?
Ah, mimi na nimezoea, mimi kwa najali mimi.
Ushazoea hizo kutusiwa bwana.
Ah, mimi wananitusi maisha yanasonga.
Maisha maisha yanaendelea.
Sisi watu jali. Kama mimi mtu akinitusi nachukua pombe na fruta. It's not easy guys. Wa. Nenda kuzima live guys, nipige simu. Monster nitakutext kitu Monster.
Haya sawa.
Najua
Ati Monster nataka ngoja kuna mtu ameandika kitu. Monster nataka anifinye before Friday.
Ui.
Waende live si ndio?
Kamfinye.
Waende live Sandra.
Naende live mkafinyane.
Ah, mimi na drop nikupe. Atu anitumanie kitu, haya nitumie basi.
Na kutumia kitu utacheka mpaka usivie. It's not easy.
Haya sawa. Nime drop.
Okay. Guys, bye. Me the one baby. Twende WhatsApp. Ndio tujue kule kumewaka ama kujawaka.
Kwa WhatsApp mwenyewe mpaka nimechoka.
Najua uko busy huko. Nikiona umemute hivi.
Mpaka nimechoka nakwambia.
It's not easy.
Eh,
Twende huko tufanye video ndio ule atuoneshe.
Acha tuende huko. Afadhali hata tu communicate kwa WhatsApp.
Eh, manake nimeona hapa kuna watu kumbe wanafanya vituko chini ya maji alafu wanakuja kutudhalilisha.
Imagine.
Hii ni madharau. Na mimi nikileo nitawatusi baadaye, usiwe na wasiwasi.
Najua.
Na nitageuka, muda si mchache.
Lakini si vizuri, hawajafanya poa. Ah.
Wacha tuka collect data alafu tuingie live tulewe. Turopokwe.
Ni sawa baby.
Okay baby, nakupigia WhatsApp.
Ah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.